Lakini kwanza nataka niwapongeze jeshi letu kwa dhati kabisa kwa namna wanavyofanya kazi yao. Kitu kinachonifurahisha, nimetembea nchi nyingi, lakini hapa Tanzania jeshi letu ni jeshi yenye nidhamu sana. Unaona, ingalau kuna viongozi wengine wakuu wa mikoa au wilaya vile vile ni wanajeshi, lakini hawaiendeshi nchi kama kijeshi au haendeshi mkoa wake kijeshi, anaendesha kistaarabu. Kwa hiyo hiyo inatupa faraja sana kwamba jeshi letu limekuwa yenye nidhamu kubwa sana. Lakini vile vile tulipotoka siku ambayo tumepata uhuru mpaka leo, jeshi imekuwa na inakuwa na vifaa vipya vya kisasa na inaendelea kupata vifaa za kisasa zaidi. Kwa hiyo naipongeza serikali za zote awamu tano, walikuwa wanaangalia umuhimu wa kukuza na jeshi, na nimeona kwamba mama vile vile ameweza kuongeza na nguvu kwa kuangalia jeshi linakuwa imara na inakuwa yenye nidhamu. Jeshi imara bila kuwa na nidhamu sio jeshi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wakuu wa jeshi wameweza wakasisitiza kwamba wawe na nidhamu kwanza. Kwa hiyo kwa hili nalipongeza sana. Kwa upande wa mpira, nataka niwaambie kwamba jeshi imeweza kuwa na timu ya mpira daraja ya Premier kwa muda mrefu, ambayo walikuwa wanatumia jina la JKT Ruvu. Baadaye na ikawa na JKT Ruvu Shooting Star, lakini ile nahisi ilikuwa ni timu ya magereza. Lakini naichukulia kama ni timu ya moja ya usalama. Vile vile tulikuwa na timu ya polisi ambayo vile vile ni vingi moja ya usalama. Kwa hiyo tukizungumzia jeshi, nilikuwa naona na marehemu Magufuli aliwahi kusema kwamba tuwe na timu moja ya jeshi ambayo wanaweza wakaelekeza nguvu zote kwenye hiyo timu, ili timu itakuwa na heshima, inaweza kuwa na timu moja bora sana kwenye Premier League. Naona Mashujaa ingawa wamepanda daraja mwaka jana, ni vigumu sana kupanda na kubakia. Mara nyingi mtu anapanda na kushuka tena. Kwa hiyo tunaitegemea Mashujaa wataweza kuifanya vizuri. Hata hivyo wako kwenye, ingawa ni mapema sana, lakini wamejitahidi kwamba hawajafungwa bado. Wameshinda mechi ya kwanza wakatoka draw mechi ya pili. Kwa hiyo tungewashauri viongozi wajaribu kuipatia nguvu wa timu hiyo na ya Mashujaa ili tuwe na timu na nzuri ya kijeshi. Kama sikosei, mashindano ya Afrika Mashariki na Kati tulimaliza kabla miezi miwili, ilikuwa walioshinda ni Zambia Red Arrows. Na nahisi Zambia Red Arrows ni timu ya jeshi ya Zambia. Sasa tunataka mwakani, Mungu akijalia, Mashujaa wakipata nafasi, basi kama sio kuchukua ubingwa, basi angalau wafike nusu finali, ili tuoneshe kuwa wanajeshi vile vile wanaweza wakaleta heshima kwa timu yetu. Na ukiangalia inakuwa rahisi mara nyingi kuangalia timu ya jeshi kwa ajili nilivyosema awali kwamba timu ya jeshi inakuwa na nidhamu. Kwa hiyo na timu wachezaji vile vile watakuwa wanajua kwamba wanaiwakilisha jeshi. Kwa hiyo mambo ya kihunihuni labda hawezi wakailetea kwenye timu yao. Kwa hiyo inaweza ikafanya vizuri. Na mara nyingi vilabu vingine inabidi kuwa na kambi, inakuwa na gharama, lakini hawa wachezaji wa timu ya jeshi mara nyingi huwa wanalala kwenye kambi ambayo gharama yake inamezwa na gharama ya kijeshi. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza, lakini nilikuwa na wazo, nimetembea kama tulienda Misri kule, kuna uwanja mzuri tu wa kijeshi pale. Sasa kama kuwazawadia jeshi letu, mimi ningeshauri mama Awapatie uwanja wa Uhuru uwe ndio uwanja wa kijeshi. Kwa hiyo mechi za timu za zingine zote ukiacha Mashujaa ndio uwe nyumbani, kiwanja cha nyumbani na JKT, ili waweze kuikarabati ile uwanja na kuisimamia ile kiwanja. Najua hiyo iko chini ya Wizara ya Michezo, lakini kwa ajili tunaenda kwenye AFCON kuna viwanja nyingi itabidi tujenge. Tunaambiwa inajengwa nyingine Arusha, nyingine itajengwa Dodoma, na hii ya Mkapa. Kwa hiyo tuwapunguzie kazi kidogo Wizara ya Michezo, ili uwanja mmoja tuachie wanajeshi watakuwa ni karabati. Kama hapa kinachotakiwa ni kubadilisha nini carpet na kuweza kuwapa, na hisi jeshi wanayo uwezo, na kwenye kiingilio ambayo watakata wataweza kurudisha pesa zao za kuweza kurudisha gharama, lakini pesa zingine hata Simba wanaweza kutumia huo uwanja na Yanga wakatumia huo uwanja, zile 10% ambayo wanachaji itawasaidia kuendesha timu yao. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba serikali ifikirie, mama afikirie kuwapatia, na mama akitoa amejipatia mwenyewe tu, maana yeye ndio amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo anachukua wizarani, anaipeleka kwake tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba. Na ukiangalia sasa hivi Simba wanatumia uwanja wa Kinondoni Municipal kama uwanja wake nyumbani. Lakini kiwanja ni kizuri, lakini kiwanja ni kidogo sana. Inaweza kachukua watu labda 6,000, 10,000. Lakini wapenzi labda wa Kariakoo peke yao ni zaidi ya 300,000 wa Kariakoo peke yake. Sasa huwezi ukachukua timu kubwa kama Simba alafu kawa na uwanja ambao inaweza kachukua watu 6,000. Kwa hiyo wakipata jeshi, wakipata uwanja wakishakarabati, basi na Simba watakuwa wanaitumia ile uwanja kama wa kwao, na mechi zingine zitakuwa zinachezwa kwenye uwanja, mechi nyingi ziwe zinachezwa kwenye uwanja wa Uhuru, kwa ajili kila ukicheza kwenye uwanja wa Mkapa unaiharibu. Kwa hiyo uwanja wa Mkapa inakuwa ni mechi kubwa tu ambayo inaweza ikazidi mashabiki 20,000, ndio wanaweza wakaomba wakapewa hiyo kiwanja. Kwa hiyo haya ndio maoni yangu, na hii si serikali naye inaweza kaangalia au inaweza kuwa na jicho jingine, lakini tukipeana majukumu itakuwa ni vizuri, itawapunguzia kazi Wizara ya Michezo.